Wasalimie. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu aleikum. Mimi nataka nijitambulishe kwa kifupi sana. Kwa jina naitwa Vunjabei. Nina duka linaitwa Mobile Shop. Ni duka linalotembea. Kwa siku ya leo nimekuja kuwapa zawadi kwa kuwapongeza kwa kazi nzuri mnayofanya. Kwa hiyo mtapata zawadi kwa mtumishi aliyopo. Kama mwenzako umemwacha kule, ni vizuri ukamtumia message kwamba Vunjabei yupo, amekuja kutoa zawadi kwa ajili ya matumizi yetu ya nyumbani. Lakini tu sio zawadi peke yenu, pia nitatoa zawadi kwa ajili ya matumizi ya ofisi. Nitatoa bure.
Habari ya asubuhi tena. Naomba niwakaribishe kwenye zoezi hili la ugawaji wa vyombo ambalo limekuja kufanywa na Vunjabei, na kikubwa zaidi tuko na makamu mkuu wa chuo, naibu makamu mkuu wa chuo mipango, fedha na utawala, akimwakilisha makamu mkuu wa chuo kwenye hili zoezi. Kwa hiyo mimi nimkaribishe Profesa Henry Sawe ili aweze kufungua rasmi ili zoezi ili tuweze kuanza.
Habari za asubuhi jamani. Nashukuru sana watumishi wenzangu kwa kuweza kufika katika zoezi hili. Na kwanza kabisa nipende kumshukuru na kumkaribisha Bwana Vunjabei kwenye chuo chetu kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili maarufu kama MUHAS. Karibu sana. Na pia nipende kukushukuru kwa zoezi hili ambalo umekuja kulifanya hapa kwenye taasisi yetu. Na kwa taarifa ambazo tumepatiwa, Bwana Vunjabei yeye amekuja kwa wito wake mwenyewe, kwa upendo wake kwetu, na sisi kama watumishi wa taasisi yetu hii ya MUHAS, na kwa niaba ya makamu mkuu wa chuo ambaye namwakilisha leo, nipende kuchukua fursa hii kukushukuru sana kwa upendo wako kwetu.
Asante sana.
Zaidi ya hapo niseme karibu sana, na watumishi wenzangu ningependa pia na nyie kwa nafasi yenu mumshukuru Bwana Vunjabei.
Asante sana.
Asanteni sana. Karibu sana.
Asante sana. Naanza zoezi la kutoa zawadi. Nitaanza kwanza kutoa zawadi kwa ajili ya matumizi ya ofisini. Nimeleta dustbin hizi hapa kwa ajili ya matumizi ya chuo. Mkuu, naomba nikukabidhi dustbin. Hizi ni dustbin kwa ajili ya kuwekea taka. Lakini pia kuna hii hapa. Kuna hii pia. Asante, nashukuru. Lakini pia nina hizi chupa. Hizi chupa zitatumika kwa ajili ya matumizi ya ofisi. Chupa hii, ubora wa hii chupa inakaa na chai masaa 24. Na vile vile hii chupa unaweza ukapikia maharage kwa kutumia dakika 45. Kwa hiyo najua hizi zikitumika na mkiziona ni nzuri, safari nyingine nikija najua mnaweza mkaniunga mkono, mkanunua hata kwa kuagiza. Kwa hiyo hizi zitatumika kwa ajili ya matumizi ya chuo. Lakini pia tuna vikombe kwa sababu hii ni ofisi. Baada ya chupa kuna vikombe hivi. Hivi pia vitatumika kwa ajili ya matumizi ya ofisini. Na lengo tu labda niseme lengo la kunipelekea kuja kuwaletea zawadi. Chuo hiki hapa kinafanya vizuri sana. Kwa hiyo mimi kama Vunjabei nimeona nije nikipongeze kwa kazi nzuri ninayofanya. Hili ni jiko la gesi, ninaomba nimpatie mkuu kwa ajili ya matumizi yake ya nyumbani. Hii ni zawadi yako mkuu kwa ajili ya kupeleka nyumbani. Mama pia naomba nimpe zawadi ya jiko la gesi kwa ajili ya kupeleka nyumbani.
Hapa ni pressure cooker, ambapo hii pressure cooker ukitaka kuseti kwenye wali una seti kwenye wali, ukitaka kupika maharage una seti kwenye maharage. Kwa hiyo uliniambia mkuu kwamba wewe ni msaidizi, si ndio? Kwa hiyo aliyotoka na ndio tulioongea naye kwenye simu, ninaomba akifika umkabidhi hii. Najua hii itamfaa sana kwa sababu hii unaweza ukapikia maharage, unaweza ukapikia mchemsho, vitu vigumu unaweza ukapikia huko. Kwa hiyo naomba akija mtamkabidhi kwamba Bwana Vunjabei ametoa pressure cooker hii kwa ajili ya matumizi yako ya nyumbani. Naomba. Asante sana. Asante.
Labda nichukue fursa hii tena kuweza kumshukuru sana Bwana Vunjabei kwa kutukabidhi vifaa hivi kwa ajili ya matumizi ya chuo. Nipende tu kukuhakikishia kwamba vifaa hivi ulivyovitoa vitatumika kwa malengo ambayo yamekusudiwa, ikiwepo pamoja na kuvitunza. Mara ya mwisho, kwa niaba ya makamu mkuu wa chuo, nipende sana kukushukuru kwa kuja hapa kwetu na upendo wako na timu yako nzima. Karibuni sana MUHAS, na nashukuru sana na nakutakia zoezi jema.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Tunashukuru leo tumepata mgeni ambaye ametambua mchango wetu. Tunashukuru sana. Kwa hiyo kwa niaba ya wenzangu ningependa kushukuru kwamba ametambua kile ambacho tunakifanya, na sisi tunamuombea na tumetambua biashara zake na huduma ambazo zinafanya. Kwa kikubwa ni jambo ambalo kidogo limetupa faraja kwa mtumishi kupata fursa kama hii ya mtu mwingine kutambua kile anachofanya. Kwa hiyo asante sana, na tunamkaribisha hapa na tutampa ushirikiano. Kwa hiyo sasa na yeye kwa kutambua mchango wetu, na yeye anapata fursa ya kuchangia jitihada zetu. Kwa hiyo taasisi ambayo inachangia jitihada zetu, ina maana inasaidia serikali kutimiza malengo yake. Kwa hiyo kwa yeye naye hii itampa nafasi ya kutambulika zaidi, na sisi tumeona bidhaa ambazo ametupa zina ubora. Kwa hiyo ina maana hii taasisi iko makini na tunatarajia kwamba na yeye atafanikiwa kama sisi tunavyofanya.
Kwa majina naitwa Dr. Beatrice Mwelike, mimi ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Kiukweli nimefurahi sana kwa kuwa nimeona chuo chetu kama kimetambulika mchango wake katika jamii na tumekuja kututembea na kutupatia zawadi. Nimefurahi sana kupata seti ya glass ambayo pia nitatumia aidha ofisini nikipata wageni, maana nilikuwa sina glasi. Kwa hiyo napenda kushukuru sana Vunjabei Vyombo kwa kutukumbuka na kutuletea zawadi. Yeah.